Jambo, jina langu ni Bwana Henry Nyaga, mwenyekiti wa Mombasa International Show, yani show ya Mombasa kwa wengi wanaita hivyo. Kwa hivyo leo tuna furaha kuwa hapa na wageni waheshimiwa na wale exhibitors ambao tutakuwa nao mwezi wa Septemba, kwa sababu show yetu inaanza tarehe 3 hadi tarehe 7 mwezi wa Septemba, lakini matayarisho sasa yametangazwa yanaanza leo rasmi. Kwa hivyo leo tunazungumza na exhibitors wetu tukiwaambia kwamba kujeni kwa ground mwanze matayarisho, sababu tuko hapa na hawa wote, na tunashukuru kwamba kwa hivi sasa tushaalika exhibitors zaidi ya 1000. Tutarajia kwamba kati hawa wote angalau 400 kuendelea watakuwa nasi wakati wa show yetu ya Septemba. Na kati yao kuna wa kimataifa. Hata hapa ninapozungumza tayari tuna ubalozi wa Uganda, tayari show utakuwako. Kwa hivyo sisi ni kusema kwamba karibuni Mombasa Show exhibitors wote, tunawakaribisha wananchi pia, watu wa Mombasa, watu wa Pwani, Wakenya wote na kote ulimwengu unapotusikia na unapotuona, kujeni show wakati huo. Show yetu huwa ni ya kufana sana, kwa sababu exhibitors hapa huleta bidhaa vya hali ya juu sana. Huwa ni mambo mengi ya kiteknolojia, kilimo cha kisasa, na hasa watu wa Mombasa tunasema kwamba tumeanza what we call urban agriculture, kilimo cha mjini, ambacho wewe ukiwa mahali ulipo, hata nafasi ikiwa ndogo vipi, waweza fanya jambo fulani. Kwa mfano, kilimo cha uyoga ambacho sasa tuna promote hapa kwetu Mombasa Show. Kwa hivyo kuna mengi tunayafanya ambayo yatatufaidi sote, angalau mfuko wetu uwe sawa, angalau watoto wetu waweze kusoma na mkulima ajione kwamba kweli anafaidika. Pia tunapa nafasi kubwa upande wa bahari yetu, na tumesema kwamba siku ya Ijumaa show ikianza, tutakuwa na siku maalum ya kusherehekea tu mambo ya bahari. Wale ambao wana vyombo vya bahari, teknolojia ya bahari, ndio msaidie CBOs zetu ambazo wanashiriki katika upande huo wa mambo ya bahari, uvuvi na kadhalika. Jumamosi ya show tunasema kwamba tutasherehekea vyama vya ushirika na wale ambao katika jua kali, maana hiyo ni sekta ambayo inainua juu sana uchumi wetu. Watu wengi wako katika sehemu hiyo. Kwa hivyo tumesema kwamba sisi kama show lazima tuweze kusaidia serikali yetu kuinua watu kama hao. Kwa hivyo Jumamosi ya show sote tuje hapa tuone ni yapi ambayo vyama vya ushirika vinafanya naweza kufaidika vipi ili nao uendelee kimaisha. Kwa hivyo ni mengi makubwa tunayotaka kuyafanya, na ninavyosema hapo awali kwamba matayarisho sasa yanaanza rasmi, na tuna hakika kwamba show ya mwaka huu itakuwa ya kufana zaidi. Asanteni sana.
Chairman, team na
Wawili, na cram hiyo kitu.
Chairman, alafu usisahau exhibitors tunaotarajia na dates.
Haya, katika theme yetu ya mwaka huu inasema promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth, kwamba kilimo cha kisasa cha teknolojia na kuendeleza sustainable, kama kitaendelea ama kitakufa. Tutaki kwa mfano unapopanda kitu upande tu na kama kimekua, sio don't just planting, just to grow, na kiwe cha kisasa. Yule ng'ombe wa zamani tunasema ni mzuri, lakini sasa tufikirie ng'ombe wa kisasa ambaye utamfuga na kuletea mapato zaidi. Tuangalia mkulima atafaidika kwa njia gani. Kwa hivyo ni theme, kauli mbiu ambayo ni nzuri, ambayo inafaa kwa kila mmoja wetu, na nawaalika jamani, njooni muone yale ambayo yatakuwa kwa wakati huo. Nilivyosema, show inaanza tarehe 3 hadi tarehe 7 mwezi wa Septemba. Tunatarajia kuwa na exhibitors hapa zaidi ya 400, tushalika 1000, lakini 400 tunajua kwamba watakuwa hao. Na mwaka huu naona kwamba kuna wale ambao hawajawahi kuja hapa, wamesema kwamba watakuwa hapa watakuwa hapa na watakuwa na bidhaa za hali ya juu. Kwa hivyo ni kila mmoja wetu awe na matarajio ya kuona show iliyo tofauti na nyingineyo katika miaka iliyopita. Asante.
Bwana Chairman, alika watu wa mataifa, maana tumeona wakati huu mko na wageni wetu majirani wamefika. Ningependa pia wajulishe na wenzie kama inawezekana pia waweze kujumuika nasi.
Kwa kweli nachukua nafasi hii kualika wageni wetu wa kimataifa. Tayari nasema kwamba Watanzania, Waganda wamesema watakuwa na sisi, na tunapa na Chamber of Commerce and Industry Mombasa chapter, na wanatusaidia zaidi pia kupata wageni zaidi. Kwa hivyo wageni wa kimataifa karibuni. Tunajua kuna wale wanaokuja kutoka China, wanaotoka kutoka mataifa ya Europa, kuna kadhaa wamesema watakuja. Kwa hivyo sisi ni kusema kwamba tuko tayari kuwa host hapa. Kujeni na msiwe na hofu kwamba itakuwaje, itakuwa sawa, kosa uchekwe.
Sasa. Aha.
Chukua mwingine jamani.
Kwa majina ni Sharif Abdallah, mimi ni meneja wa mauzo katika kampuni ya Dola. Initially ama hapo awali tumekuwa tukishiriki katika agriculture show ya Mombasa kama Kitui Flour Mills. Lakini kwa sasa twashukuru kampuni imekuwa kubwa. Sasa tuko na mwavuli unaitwa Dola Group ambayo chini yake kuna kampuni kadhaa. Moja ni hii Kitui Flour Mills ambayo ina deal na unga, sima na ngano na chakula wisho chakula cha wanyama. Vile vile tuko na Eldoret Grain Millers na tuko na Rafiki Millers, na just recently hivi karibuni pia tumefungua VIL ambayo ni Vipingo Industries ambayo hiyo ina deal inahusiana na cooking fat, mafuta ya kupikia, samli ya kupikia na zile bar soap, sabuni. Na hivi karibuni pia tumefungua kampuni mpya ya majani ya chai ya Dola. Still Dola pia tuko na majani ya chai. So sisi kama washiriki wakuu ama wadhamini wakuu wa show ya mwaka huu pia tumeshukuru sana chini ya uchairman ama wenyekiti wa Mr. Nyaga, tumeshiriki kwa pakubwa. Yani mbali na kwamba is a win-win situation, sisi pia tuna ile kitu tunaita giving back to community. Kuna mambo ya racing ya baiskeli, kuna mambo ya tumeingia kwa hapo kudhamini, kuna mambo ya kuongeza vibanda huko vile vilikuwa vinaonekana ki hali ya kizamani zamani, tumejaribu kuvileta katika usasa, mambo ya kileo. Hata kibanda chetu pia nowadays iko kidogo digital, you can shop right from your at your home. Yani just by you have a smartphone, unaingia kwa app ya Dola, unaagiza bidhaa yote na Dola na itakufikia. Na tutajaribu mwisho tukimalizia ni kwamba tarehe 3 Septemba mwaka huu tutakuwa kama wengine, tutashiriki na tutakuwa na bei sio ya kawaida, bei ina affordable, bei ya chini kabisa, bei tutashukisha, tutaweka discount kubwa kwa bidhaa zote za Dola, lakini kwa sharti ni uje uingie show. Hatuuzi nje ya show, unauza ndani ya show. Uingie ndani ya show utapata bidhaa kwa bei rahisi na discount kubwa.
Thank you.
Na tunashukuru sana. Thank you. God bless you.
Chairman.
Sehemu ya makanisa na madhehebu mbalimbali ambao kama Waislamu, madhehebu ambao tunashiriki Mombasa. Kwanza nichukue nafasi hii ni pongezi wa Mombasa kwa ujumla. Jana tuliona hali zilizokuwa mbali sehemu fulani fulani, kwetu walau afueni, na tunapenda kwanza kuwapongeza wapwani kwa ule uwiano ambao tunaupenda sana katika jiji la Mombasa na katika coast kwa ujumla. Japo kuna changamoto ni nyingi, lakini tunatafuta njia tofauti za kushirikiana. Katika show sisi huwa pia na vibanda. CICC ni kikundi kimoja ambao tunahusiana madhehebu mbalimbali, interfaith, interreligious, na tunajaribu pia kuongelea hali ya kitu muhimu sana, kikikosekana uchumi hauwezi kuendelea, ambao ni amani, uwiano, upendo. Na nyakati kama hizi kuna chochezi nyingi ambazo zinaweza kufanya tuanze watu kupora mali, kufanya nini. Inasemekana kwamba biashara haiwezi kuendelea kama hakuna haki na hakuna usawa na hakuna hali ambayo ni kwamba tunatambua mali za watu ni za kuheshimika. Kwamba vijana msije mkasema nitaenda kupora. Hii ni nafasi ya kusema sisi tujishikilie na tusaidie tupate njia mwafaka za kujisaidia. Kwa mfano, ninawapa mfano mdogo tu. Nilienda nchi fulani inaitwa ya Hawaii. Mtu anaweka maembe yake pale, anasema maembe yangu ni $1, na anaweka kikapu hapo, anasema we chukua embe lako weka dola.
Lakini kwa sababu fulani ya umoja wao wanafanya, wanafaulu. Msichana mzee anachukuliwa kikapu chake na anachukua hela zake. Kenya haijawezekana? Si rahisi, kwa sababu mambo tofauti, mnajua uchumi, kuna wana wamezoroteka, wengine wanatafuta kazi na kadhalika, lakini hii haikukupi kupora duka la mtu au kumpiga mtu kabari uchukue simu yake. Tafadhali, tafadhali wa pwani, tuwe tayari na tusaidiane sana. Tuna mashule yatapitia mengi ni yetu ya makanisa na madhehebu mbalimbali. Tunawafundisha nidhamu kwamba hata ukiona cha mtu muulize, je, umeangusha shilingi bwana? Hii ni yako. Hiyo ndio njia tunaitamani. Kadhalika tunaombea hali zetu ambayo tunazijua. Tunashukuru ushirikiano tulio nao katika nafasi mbalimbali, na kwa ujumla tuhimize huu upwani ulioanzwa zamani na ndugu zetu wa zamani waliokuwa Waportugizi wakaja wakakaa, wakaja Waarabu wakaja wakakaa, wenyewe tumekuwa wapwani, tumetoka bara tumekaa, kwamba ni nchi ya mtangamano mzuri sana. Mungu abariki kazi za wana show na hasa mwenyekiti na timu yake kubwa na wale wote mnaoegeza kipindi hiki. Mimi jina langu ni Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde, ndiye askofu mkuu wa Kanisa Katoliki katika mkoa wa Pwani ambao na kaunti 4, Taita Taveta, Kwale, Mombasa na Kilifi. Na tunalenga mikoa hii kuletea watu maendeleo ya mafunzo ya kilimo. Kwa hivyo tunao show kibanda cha kuonyesha kilimo mambo leo, na pia kushirikiana na washikadau mbalimbali wanaoendelea na mambo ya solar ama e-mobility. Haya tunajaribu kuhimiza vijana wapate ajira. Kwa wote ambao tunahusika, napenda tushukuru wale wanao give back, and I'm very proud most of you, you give people for supporting those who are underprivileged, na tunawajua kwa sababu tunaishi nao. La mwisho kabisa ni kutakia Kenya yetu itulie, tutafute nafasi za kusema jamani, tunahitaji tuondoe hii aibu ambayo tunaiweka hadharani ya kwamba tumeshindwa kujikimu na tumeshindwa kujiendeleza, na hali Kenya ni nchi ambayo imeendelea sana kiuchumi na mengineo. Asanteni wanahabari pia kwa kuwa katika mstari wa mbele, na poleni walioumia. Tunawaombea waliofariki na tunawaombea pia wale wote ambao wameathirika na mikasa ya jana 25th. Tunaombea familia pia ziweze kutulia na kupata haki inavyowezekana kupatikana. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Chama.
Chairman.
Chama.
Ah,
Okay. Kwa majina ni Abud Jamal Said. So leo tumeitikia mwito wa mwenyekiti Nyaga, Bwana Nyaga na timu yake ya ASK kwa kulaunch na maombi ya maonyesho ya kimataifa ya ukulima na biashara utakaofanyika kuanzia tarehe 3 mwezi wa Septemba. Sisi kama business membership organization, Chamber of Commerce, na furaha kwamba tumejumuishwa ama tunafanikishwa kwenye hafla hii na members wetu kama Dollar Group wanaoshikiliana mkono na ASK Show ili kufanikisha maonyesho kama haya. So upande wa wafanyabiashara tunapatia support full weight kwa sababu tunathamini input ya ASK Show miaka mingi ikifanyika, kwa sababu moja ina promote different kinds of innovations katika ukulima, maonyesho ya kibiashara, na pili ni kwamba tunaona kwa sababu ni maonyesho ya kimataifa, tunajumuishwa na wafanyabiashara wenzetu kutoka nchi mbalimbali. Tumeona kwamba ubalozi wa Uganda uko hapa, na tutaendelea ku communicate ama ku reach out to our counterparts Tanzania, Rwanda na nchi zingine pia international, kuona kwamba wao pia wanakuja katika maonyesho kama haya waweze kuongeza tu rangi na mbwembwe katika hafla kama hii, ili tuweze kuweza kuiboresha katika miaka inayokuja. One of the things inayotokezea ni kwamba we are looking at sustainable ways of doing agriculture, na kuna nchi zetu nyingi za kutoka za Kiafrika ambapo wako step kidogo mbele yetu, na pia tungependa wao waweze kujumuika na sisi, waje kutupatia tu siri na mbinu wanavyofanya ukulima wao, ili na wafanyabiashara wetu pia waweze kunufaika.
So ningewasihi wana Mombasa, wana Coast, wana Kenya waweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kujumuika pamoja na kufanikisha hafla kama hii itakayoanza kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 mwezi wa 9. So tuonane hapo.
Chairman, mara kwa mara tunapata saa zingine hawa millers wanakosa cereals za kusaga, inabidi saa zingine pale wanaagiza nini kutoka nje.
Ndio.
Je, una ujumbe gani kwa serikali, maybe upande wa kuempower farmers wetu maybe waweze ku produce more of our own products?
Ndio. Ombi langu kwa serikali ni kwamba lazima kwanza tuangalie mbinu tofauti tofauti ambao tunaweza kuboresha mkulima wetu wa Kenya. Moja ni kutumia teknolojia tofauti tofauti. Mbili ni kuwawezesha kupitia farm inputs na implements, wenyewe wanavyoita kwa lugha ya Kimombo. So tukiangalia upande wa mbolea tofauti tofauti, dawa zinazohitajika, na nina imani kwamba kama nchi tukiweza kupata mambo haya vizuri, itakuwa sisi si watu wa kuweza kuimport nyingi ya nafaka ambazo tunazotumia locally. Miaka mingi tumekuwa tukitegemea mahindi yetu wenyewe, ngano ndio ni ya kigeni, lakini pia nina imani kwamba eneo la Bonde la Ufa wakipatiwa support nzuri, tunaweza kupunguza kutegemea kwa imports. Lakini pia lazima tuwe na delicate balance, kwa sababu wenyewe millers wanajua vipi mix inavyotakikana kuweza kusaga na kutoa unga unaohitajika. Kwa hivyo lazima tuweze kukaa na wao juu ya meza, tuwasikilize na wao matakwa yao. Je, mbegu wanazozitaka zinapatikana huku kwetu? Tunaweza kuzikuza na itachukua miaka mingapi? So lazima kuwe na maongezi na mazungumzo kati ya wawekezaji kama hawa, serikali yetu na wakulima, kuona vipi tutakavyopata delicate balance ya kuweza kusupport uchumi wetu in the long run.
Shukran. Shukran.